Naamini wewe una kitu, lakini wao wametangulia chumbani. Sasa haya ni maisha, usikate tamaa, pambana. Mungu ndio anayetoa kibali, hakuna binadamu anaweza kutoa kibali. Inawezekana kibali chako kinacheleweshwa tu, yes, kinacheleweshwa tu na binadamu. Ndio maana unakuta binadamu anakuambia anakuloga sana huyu, usishindane naye na wewe ukaenda kuloga. Never, usifanye hivyo.
Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Sasa tunapofika kule tunawaelezea life ilivyo, wazazi mkae na watoto wenu, someni. Rais hapa ameleta hivi, rais amefanya hivi, tumewaletea na viatu hivi. Na tulikuwa tumpi mwalimu mkuu boksi la viatu, tulikuwa inapigwa kengele, ikipigwa kengele pale wasanii wanafumua viatu, tunakamata watoto ambao hawajawahi kuvaa viatu, tunaangalia namba 15, unamvesha mtoto anaondoka na kiatu. Ya, kwa hiyo tulikuwa tumejipanga, tuna mambo mengi. Msalimie Lisa, Kitunguu anasema msalimie Lisa, hajambo, yuko poa. Hajambo, yuko poa. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kwa mambo mengi sana ya kuhakikisha kwamba tunafika mlengwa. Yes. Kwa hiyo haya mambo makubwa haya ukiwa unafanya kwenye jamii yanakuwa na fitina nyingi, yanakuwa na watu ambao hawataki maendeleo ya nchi yako, yanakuwa na huyu kwa nini amefanya, huyu anafaidika. Kwa hiyo ni changamoto, lakini otherwise tuna viatu vya kutosha na hijabu za kutosha. Nishukuru JKT Suma, lakini kikubwa zaidi baada ya mwezi mtukufu tutaanza tena mikoani. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo tuko vizuri tu.
Hold on. Stay with me. Stay with me. Tell me where to find Sean. I'll make it beat for this.
Basi na mimi leo nimeona na mimi leo nijitie ujana. Ya nitawafikia, ni yangu ni kuwafikia, ni yangu ni kuzunguka vijijini. Nilijipanga ndani ya miezi miwili ndio nimefika vijiji 180. Kwa hiyo bado sijakata tamaa. Bado sijakata. Mimi sina ile dini ya kukata tamaa. Mimi siko katika hiyo dini ya kukata tamaa. Mimi ni paka. Kazi ya paka hata umpige jiwe ukazani amelala kumbe anakoroma. Kwa hiyo mimi ni paka. Kwa hiyo watashindana lakini hawatashinda. Ni jambo jema. Ni jambo ambalo kwanza linatengeneza mahusiano ya familia na serikali, lakini ni jambo ambalo linaenda kumfanya mtoto awe na hamu ya shule. Unajua zamani miaka ya nyuma kidogo, 90, 89, 94, 93 kulikuwa unapigwa kengele shuleni. Ikipigwa kengele mnaambiwa kuna mada, pangeni foleni. Tukipanga foleni 80, kuanzia 85, 85, 86 mpaka 90, 90, ilisha nadhani 99 ile. Mkishapanga foleni pale, mkipanga foleni yanaletewa madaftari ya serikali. Yale madaftari yameandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali, daftari mnapanga, mnapewa. Maana yake nini? Maana yake unamfanya yule, mnapewa daftari moja la mwandiko. Zamani tulikuwa tunasema mwandiko kama mnakumbuka. Unapewa daftari moja la mwandiko na daftari moja la hesabu. Kwa ile inamfanya mtoto awe na hamu ya kuwa ana hamu ya kusoma. Na ndio maana wazazi, mtoto akiona baba niletee zawadi, unajenga bondi ya mtoto na baba yake, au mama niletee zawadi.
Kwa hiyo ilifikia wakati mpaka serikali nayo inatoa zawadi kwa wanafunzi. Umeshanielewa? Ndio ulikuwa mfumo. Sasa mfumo ambao sisi tuliutumia kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ni mfumo wa kuhakikisha kwamba tunampelekea mtoto wa kijijini kiatu ambayo mtoto, imagine wewe hujawahi kuvaa, unatembea peku ndani ya miaka 2. Hebu jiulize hapo, ndani ya miaka 2 hujavaa kiatu. Kule vijijini si kuna kitu tunaita mbigili. Mbigili ni miba. Ni miba ile ya kuchoma chini. Imagine mtoto wako kila akirudi shule unambadilisha anaondoka na viatu pea ngapi? Mtoto wako kila akirudi likizo ana viatu vipya. Mtoto wako kila akirudi, na kuna muda ilifikia tukasema, mimi nikatoa wazo nikasema kama mwenyekiti, ifike muda tuwaombe wana Dar es Salaam, watu wa mjini, au tunapoenda Arusha tunaomba watu wa mjini, kama una viatu vya mtoto ambavyo amevaa ndani ya miezi 2 mmoja vimekaa tu ndani, badala ya kuoza tupeni sisi. Tupeni sisi. Mkitupa sisi, sisi tutapeleka, kuna watu wahitaji. Unajua wewe unachosema kwamba hiki kinatosha kutumia, kuna mtu kijijini anasema hiki nakihitaji leo kesho. Kwa moja ya changamoto tulizokuwa nazo, lazima tukubaliane nao kama tunataka kweli kutoka kwenye umaskini. Jukumu la kumuondoa Mtanzania kwenye umaskini sio jukumu la serikali, ni jukumu la mimi na wewe kuoneana huruma, kupeana tafu, kubebana. Aliyeanguka asimame, aliyesimama ajue ana jukumu la kutembea, anayetembea ajue ana jukumu la kutafuta, na anayetafuta ajue ana jukumu la kupata, na anayepata ajue ana jukumu la kuangalia wanyuma waliokosa. Ndio mfumo.
It's a great deal I just shot.
Ndio mfumo.
The same space for the rest of us to
Hey, hamwezi tu mkawa mnaenda tu kama punda, mnaswagwa tu, mnasagwa tu, mkiambiwa kushoto mnaenda kulia. Ndio maana wakina Diamond wakaimba wao kushoto kulia. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba jukumu la maskini kumuondoa mwenzie kwenye umaskini ni jukumu la sisi wote wa Tanzania. Sasa badala yetu ya kutaka kujua jukumu la umaskini ni sisi, sisi tunakandamizana wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha hakuna anayefaidika na chochote, hakuna anayetoka na chochote, na aliyekuwa juu anamshughulikia aliyekuwa chini. Aliyekuwa chini naye anatamani apande juu, lakini vinashindikana. Tutoke kwenye ile kauli aliye juu msubiri ashuke. Utasubiri sana. Dunia imeharibika sana, hata tuliowasaidia nao wanatushughulikia. Sisi wengine tunaishi tu kwa neema zake Mungu, lakini kuna sehemu haturuhusiwi kukanyaga. Ukiuliza kosa nini hujui. Kuna sehemu watu wamepewa mamlaka wanatuadhibu. Kuna sehemu watu unashindwa hata kuingia sehemu, unaogopa. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wana hofu na wewe, wanaamini wewe una kitu, lakini wao wametangulia chumbani. Sasa haya ni maisha, usikate tamaa, pambana. Mungu ndio anayetoa kibali, hakuna binadamu anaweza kutoa kibali. Inawezekana kibali chako kinacheleweshwa tu. Yes, kinacheleweshwa tu na binadamu. Ndio maana unakuta binadamu anakuambia anakuloga sana huyu, usishindane naye na wewe ukaenda kuloga.